Karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
We dogo, jana nimekwambia nini?
Kuhusu nini?
Au umesahau mimi ni nani?
Hasani, unafanya nini?
We mrembo, umetokea wapi na hapo umefikaje? Unijui mimi ni nani, sio?
Haijalishi wewe ni nani, na sihitaji kujua wewe ni nani. Nachokuomba muache Juma.
Huyu ni mtu hatari, ndo kiongozi wetu hapa.
Hata kama hataki kumnyanyasa mwenzie.
Piga magoti kabla sijakunyonya hiyo pua yako.
Wakati mwingine naona natakiwa kujitetea.
Sawa, asante kwa msaada wako.
Keleleni. Johari, hatujamaliza.
Hivi una taarifa gani kuhusu Lugodisha?
Sina taarifa yoyote. Kwani kuna nini?
Lugodisha ameondoka kumfuata Johari kwenye himaya ya majini.
We, kwa hiyo anakuja kwa ajili ya mapambano na Bibi Rahema?
Kwa hilo sijui, ngoja tusubirie ujio wao tuone.
Natamani ifike hiyo siku ya mapambano. Mi yangu macho tu.
Yako macho au na wewe unatakiwa uongeze nguvu kidogo?
Kwani siyapendi maisha yangu? We!
Afadhali leo umemkomesha Hasani, maana huwa anajidai sana kwa kuwa anatuzidi nguvu.
Wala msijali, kila mtu nguvu anazo, ila unapoingiza hofu, hapo ndo anapokushinda. Hautakiwi kuwa na hofu.
Sawa, wewe ndiye mkombozi wa kijiji cha Iluluma.
Umeyajuaje hayo?
Tulikuwa tukiwasikia Sharifu na Mwanjaa wakikuzungumzia.
Mara kwa mara walikuwa wakilitaja jina lako.
Ndiyo, ni kweli.
Basi nilikuwa najua bonge la jitu, kumbe.
Mapesa vipi? Mbona sikuelewi? Sauti yako imekuwaje?
Yaani mimi sielewi kabisa utawala. Bibi Laima nimeamka tu nipo hivi sika nifanyaje? Eh? Najutia kuwa mbea mimi. Okay, tuachane nayo. Selina wangu, maisha yanabadilika sana.
Unamaanisha nini?
Wakati mwingine unaweza ukadhania umeyaweza, kumbe maskini amekuweza. Hapa kijijini naishi kwa umbea, nikizani maisha nimeyaweza, kumbe yameniweza. Naishi maisha ya shida sana, kutwa kuzurura kama mbwa ambaye amekoswa chakula.
Pole sana, maana ndo maisha uliojichagulia.
Nimejichagulia wapi? Sema ni shida tu. Selina, basi nakuomba twende basi leo kwangu, japo kapata hata maji ya kunywa.
Naijua hiyo.
Ndo tabu yako sasa Selina.
We nenda, tutaonana siku nyingine.
Natumaini sasa umekamilika. Una uwezo wa kujisimamia mwenyewe.
Ndiyo, kilichobaki ni kwenda kuwasaidia wanakijiji wa Iluluma. Kiukweli wanateseka sana.
Sawa, niko pamoja na wewe kwa kila hatua.
Kwanza niwashukuru sana kwa kuweza kumsaidia Johari kuweza kujitambua mpaka hapo alipo. Asanteni sana.
Hata mimi namshukuru Johari pia kwa kuwa mwelewa kwa kile nilichokuwa namfundisha.
Labda cha kuongezea, ningeomba tuungane kuweza kuuteketeza huu utawala uliopo katika kijiji cha Iluluma.
Sawa, ombi lenu nimelipokea, ila niwaombe muda kidogo ili niongee na Sharifu, ila msiwe na shaka, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Tugodisha. Samahani, naomba nikuulize swali kidogo.
Hapana shaka, wewe uliza tu.
Hivi Johari unamfahamu vipi?
Johari ni
Lugodisha, tafadhali tunaweza tukaonana mara moja?
Ah, hapana shaka.
Mwanzo mwanangu ulipita.
Lugodisha, nilikuwa nakusikia sikia tu, hatimaye leo tumeonana. Cha kwanza nikupe hongera sana, unafaa kuitwa baba bora.
Kwa nini unasema hivyo?
Usijali, naomba tu niwatakie safari njema huko mwendako.
Sawa.
Nakuita unaenda tu, nikueleweje sasa?
Tumeshamaliza, kwani kuna jipya zaidi ya hilo?
Bado hatujamaliza na hatutamaliza kama unavyofikiria.
Kwa hiyo unatakaje? Usinifokee kama unaongea na mwanamke mwenzio. Unatakiwa na heshima na utambue unazungumza na nani.
Sio rahisi kihivyo. Sharifu! Sharifu! Haya, zungumza na mwanamke mwenzio, lakini unitendei haki. Unataka haki gani? Mimi ni mmeo, inataka ujue namna kuongea na mimi na sio kupayuka payuka tu. Sawa, nimekuelewa. Naomba nieleweshe kuhusu Johari.
Nilishakwambia Johari ni mtoto wako.
Lakini uliniambia mwanangu alishakufa.